Waislamu, Mtume anaendelea kusema, walladhi nafsi biyadihi la tadhhabu ad-dunya hatta ya'tiya yawmun la yadri al-qatilu fima qatala wal maqtulu fima qutil. Haitamalizika dunia mpaka ije siku ambayo kwamba anayeua hajui kwa nini ameua na anayeuawa hajui kwa nini ameuawa. Waislamu, kwa nini naongelee mauaji? Mbona niongelee mauaji? Hii ni katika alamatu saa. Hivi leo hatuoni ya kuwa watoto wanauawa? Ni kwa nini wanauawa? Je, wale watoto wanajua kwa kitu gani wameuliwa? Na je, hawa wanaua wanajua kwa kitu gani wanaua? Bila shaka anayefanya hajui na anayefanyiwa hajui. Waislamu, hamuoni ya kuwa watoto wadogo wanauawa hawana hatia? Msiangalie tu hawa watoto si wa Waislamu, labda wengine watakuwa wameona video watoto wadogo wa Kikristo wamenyongwa, wameuawa, ukadhania si wa Waislamu. La, wale watoto hawana hatia, wawe baba zao ni Waislamu, wawe baba zao si Waislamu, hawana hatia. Ni watoto wadogo, hawatakiwi kuuawa kwa njia yoyote. Hata wewe mtu mzima usiokuwa na kosa hutakiwi kuuawa kwa njia yoyote isipokuwa kwa haki. Hivi leo hamuoni ya kuwa watoto Falastini wanavyodhulumiwa pasi na watu hawaoni hili jambo wakaliita ni gaidi. Hivi ugaidi Waislamu unahusiana na dini? La, ugaidi hauhusiani na dini, na hakuna dini ambayo kwamba imepiga vita ugaidi kushinda dini ya Kiislamu, dini ya Allah tabaraka wa taala. Ndio hivyo hivyo tunatakiwa tuhimizane na tujulishane ya kuwa hili ni jambo la makosa kabisa. Watoto wadogo wanadhulumiwa, wanarepuliwa, wanauawa pasi na kuwa watu watawatetea watoto kama hawa. Wako wapi wale ambao kwamba wanasema ya kuwa wao ni watetezi wa haki za kibinadamu? Hawa ambao kwamba wanauawa huko ni mbuzi na kondoo ama ni binadamu? Lakini tatizo ni kuwa wanaouawa ni Waislamu. Waislamu 100 wakiuawa hawana tatizo, lakini Mwisraeli mmoja akiuawa dunia itasimama, ingawaje haina miguu.